Jamii yoyote, ikhwata alkiram, mshamaa wowote, kiwa katika maisha pamoja, kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watu ambao kwamba wako katika chombo, katika maji, wako katika chombo. Sasa kile chombo kikawa na lower deck na upper deck, kuna watu wako juu na kuna watu wako chini, na wale ambao kwamba wako chini wanapohitajia maji ya kunywa yatakaniwa wafanye nini? Wao wanaenda kuyapata upande wa juu. Kisha mwisho hawa ambao kwamba wako chini wakaona jambo la kufuata maji juu la fanya nini, lachokesha. Sisi tuko katika sehemu ambayo kwamba tuko juu juu ya maji, kwa hiyo twaweza tukatoboa tundu hapa tukafanya nini, tukapata maji. Lau wale ambao kwamba wako juu wataamua ya kuwa shauri zao na maamuzi yao, kile chombo kikizama, watazama walioko chini au watazama wote katika chombo? Ikhwata kiram. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwata alkiram, amma ba'd, يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة رضي الله عنه، يقول عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لا يوشكن الله عز وجل أن يبعث عليكم عذابا من عنده ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. صدق رسوله صلى الله عليه وسلم. Ikhwata alkiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume alayhi salatu wassalam, insha Allah kama ilivyotangulia kuzungumziwa, tutakuwa ni wenye kuzungumzia suala la tukio la tamasha maarufu Summertide ambayo kwamba imetekelezwa katika mji wa Malindi, pambizoni mafukwe za mji wa Malindi, mji ambao kwamba ndani yake kuna athari nzuri ya Kiislamu na jamii ya Kiislamu. Ikhwata alkiram, tamasha kama hili ambalo kwamba ndani yake limesifika na munkar na uchafu na maasi, tamasha ambalo kwamba lilikuwa limebeba ndani yake kutembea uchi wanawake katika fukwe za bahari na katika miji vile vile. Ndani yake kulikuwa na uchafu wa zinaa ambao kwamba ulifanyika kwa njia mpaka ya kurekodiwa. Ndani yake kulikuwa na masuala ya ulevi na miziki na anasa na mengi mengine ambayo kwamba hasa sisi hatuyajui. Na ikhwata alkiram, lilipotokea jambo kama hili likatoa ndani yake makundi manne maarufu, makundi manne, na ningependa tuyazungumzie haya makundi ili na sisi tujipime twasimama katika kundi gani. Ama kundi la kwanza lilitokea kundi ambalo kwamba lilisifu tamasha kama lile, na wakalisifu kwa misingi ya uhuru na wakasifu kwa misingi ya uchumi, kuonyesha, kuzungumzia kuhusu uhuru, kuonyesha ya kuwa watu wameendelea hivi sasa, si kama maisha ya zamani ya kujibanabana kwa mambo ya mila na ada ambazo kwamba za wazee. Watu wastarehe, watu wawe huru, watu wafurahie maisha.
Kwa sababu wao wanaamini na kusema ya kwamba you only live once, maisha haya waishi mara moja. Kwa hiyo ponda mali kufa kwaja, kwa msingi wa uhuru. Ama kundi lingine katika hawa waliosifu ni katika kundi ambalo kwamba limesifu kwa njia ya uchumi na kusema tamasha kama hili limekuja, wenye nyumba wamepata pesa, wenye mataksi wamefanya kazi, wakaingiza mapeni, wauzaji wa vyakula, hata wale kina mama ntilie mitaani, kazi ilikuwa nyingi yani, na watu wakawa wenye kuingiza pesa. Kundi la kwanza lililosifu munkar kama huu kwa misingi ya uhuru na uchumi. Ama kundi la pili ni watu waliochukizwa na jambo kama lile na kukasirishwa kwa misingi ya ada na mila, ya kuwa bana, sisi maisha yetu tangu kitambo hatuishi maisha haya sisi tuna ada zetu na mila zetu, na hizi za kiuka ada zetu na mila zetu, na wakawa wenye kukasirika, wakawa wenye kuonyesha hasira zao na kuonyesha ya kwamba jambo kama lile hawakuwa ni wenye kulikubali. Kundi la tatu wakawa watu waliochukizwa na jambo kama hili kwa misingi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Khaufu yao ikawa juu ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakufikiria ndani yake uchumi, hawakufikiria ndani yake masuala ya ada, mila za mazoea, walifikiria hasira na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi la nne ni wale ambao kwamba walinyamaza na wakaona haya mambo hayawahusu, mtu akiamua kwenda kutembea uchi, husiani na mimi, so mimi na swala yangu na somo yangu na familia yangu. Kwa hiyo yale ambayo kwamba itakuwa yaendelea huku nje haya ni husu. Katokea haya makundi manne, na mwanzo kabisa, lau tutataka kujadili jambo kama hili, lazima iwe tutaliweka katika misingi ambayo kwamba ni thabiti, sababu makundi yako tofauti. Waliokasirishwa na hili jambo wako ndani yake hata manasara wako ndani yake ambao kwamba yani ni washirikina, lakini wamekasirishwa. Ile hisia huenda ikawa moja, walakin kwa misingi gani? Hapa ndipo kuhupatikaniwa misingi ambayo kwamba ni thabiti na misingi ambayo kwamba haina istiqrar. Na lau tutaziweka katika msingi wa urasilimali, tukija katika urasilimali ambayo kwamba kwa msingi huu jambo kama lile ni jambo ambalo kwamba ni mahmuda, ni jambo lenye kusifiwa, kwa sababu starehe kama hizi huwaletea watu nini? Huwaletea watu pesa. Wale maorganizer kwa viingilio peke yake watatengeneza hasa mamilioni ya pesa kwa siku chache. Kuna kama tuliowataja hawa washikadau wengine katika biashara watatengeza pesa kwa misingi ya kirasilimali. Hili ni jambo ambalo kwamba ni lenye kusifiwa na ni kipimo ambacho kwamba ni cha upotofu chenye kupelekea katika uovu. Tukiweka msingi kama huu, tutakuwa ni wenye kupotoka, tutaingia katika uovu, tutaelekea katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila aliyotangulia juu ya kipimo kama hiki, basi alikuwa ni mwenye kuangamia. Ikhwata alkiram, Qarun kwa mali yake iliyokuwa nyingi, na akafanya hiki ndiyo kipimo cha mjadala wake katika ile mali yake, ya kuwa yeye hafai kuambiwa. Allah subhanahu wa ta'ala yasema na yazungumzia kwa wale ambao kwamba hata walimsifu, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, katoka kwa watu wake katika mapambo yake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, Sababu urasilimali huo wajengeka katika welfare ya kidunia. Utapata mali, utajenga majumba, utastarehe, welfare ya kidunia, urasilimali umejengeka juu yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala alladhina yuriduna hayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Nasi tungelipata yale ambayo kwamba amepewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim, hakika Qarun ni mtu mwenye hadhi kubwa. Qarun maadamu alikufuru ujumbe, hafai kuwa mtu wa hadhi kubwa. Qarun hafai kuwa mtu ambaye kwamba yuwasifiwa na mu'min, kama vile ambavyo kwamba leo sisi hughafilika na kuwasifu wale wenye mali hata katika watu ambao kwamba wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo ndani yake katika watu tunaowapenda, katika wachezaji wa mpira, katika wanamziki, katika maakta hawa ambao kwamba huakti na kueneza uchafu. Maadamu yeye ana mali, anakuwa ni mtu yuonekaniwa ana hadhi, mpaka Muislamu akamuona ni mtu ambaye kwamba yuweza akazungumza na akamsikiliza na akachukua kutoka kwake. Hadhi yatokamana na nini? Na mali. Innahu ladhu hadhin adhim. Kisha wale ambao kwamba wamepewa elimu fahamu ya kuwa hakuna hadhi kwa watu kama hawa wala hakuna kufuzu kwa watu kama hawa. Waqala alladhina utul ilma wailakum, wakasema wale ambao kwamba wamepewa elimu, ole wenu nyinyi, thawabu llahi khair, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi, liman aman, kwa yule mwenye kuamini, wa amila saliha, na akafanya mema, wala yulaqaha illa sabirun, wala hawayapati hayo isipokuwa wale wenye subra, wenye kusubiri. Kisha mwisho yakaishia kwa hali namna gani? Qarun aliishia kwa hali gani? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukammeza yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, hakupata watu ambao kwamba wanamnusuru yeye, min dunillah, pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana min almuntasirin, wala hakuwa katika watu ambao kwamba ni wenye kunusuriwa. Wale ambao kwamba walitamani sehemu yake, siku ya pili wakarudi nyuma, wakafanya nini? Wakajuta, na ndani yake wakawa wenye kusema waika annahu la yuflihu lkafirun. Kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawafanikiwi wale ambao kwamba ni makafiri. Kwa hiyo tukija tukiweka mafanikio na hadhi katika kipimo cha kirasilimali, tutafeli, tutaanguka, tutapotea. Ama tukija tukiiweka katika iman na wema na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na nafasi ya kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipimo cha faida na hasara ni kipimo kipotofu ambacho kwamba hatufai kukitumia, si katika masuala ya Summertide wala si katika masuala yoyote mengine. Nukta ya pili au watu wa sehemu ya pili, kuchukizwa kwa misingi ya ada na mila ambazo kwamba hazina mashiko, burhan wala sultan. Huenda ikawa hisia iko sawa, na tumesema twashare hisia na watu kama hawa, wao wamekasirishwa na sisi tumekasirishwa, lakini kwa misingi gani? Hapa ndiyo tunatofautiana, kwa sababu ada na mila huenda zikawa zenye kugeuzwa na hali au kupitwa kwa wakati, kwa sababu ile Uropa ambayo kwamba mwaiona leo si Uropa ya miaka 100 iliyopita. Lau utapata zile video za black and white za wakati wa Europe miaka 100 au zaidi iliyopita, waweza ukaona kama ambaye ni mujtama ambao kwamba yani umejazana Waislamu ndani yake, walikuwa wakivaa decent, walikuwa wakijifinika mpaka nguo fupi fupi zikianzwa kuletwa na kukampeiniwa katika jamii zao, wakiulizwa juu ya hizi nguo wanawake. Kuna video yaonyesha wanawake katika mitaa ya Uingereza, mdoli ule, hizi mannequins hizi, Amevishwa nguo fupi. Sasa wanawake waulizwa, kama vile ambavyo kwamba wanahabari uweza wakazunguka, waulizwa, waweza vaa namna hiyo? Sawa, ama mavazi ya makahaba hatuwezi kuyavaa. Yule mwingine asema haiwezekani, mimi siwezi kuyavaa. Wote wasema haya mavazi ya aibu, mavazi ya kikahaba, mavazi ya chini, mavazi ya duni. Wakati umepita, muda kidogo umepita. Leo kwa wao yale mavazi ni uhuru na kuendelea katika mujtama wa Uropa. Kwa hiyo ada na mila ambazo kwamba hazina burhan, hazina sultan, huwa hazina mashiko, kuondoka kwake ni mara moja. Hatuwezi tukawa wenye kuzitegemea hizi. Ama tukija katika msingi wa amri na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo misingi ambayo kwamba ni thabit kuanzia chini hadi juu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambayo kwamba haitetemeshwi na wakati, haitetemeshwi na hali, haitetemeshwi na umri, wala haitetemeshwi na jambo lolote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuna amri alizileta kisha akaziondoa, kuna mambo aliyakataza kisha akayaruhusu, kuna mambo aliyaruhusu kisha aliyakataza. Yaani kwa njia hiyo peke yake, kwa kupita wakati na aqwam tofauti, na sisi tukiwa ndiyo kaumu ya mwisho, yani umma wa mwisho, yani katika risala ambayo kwamba ameituma Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mjumbe wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapageuki kuanzia alif mpaka ye kitu chochote kile ambacho kwamba ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo msingi ambao kwamba ni thabiti, ambao kwamba hauregiregi, hautetemi kwa jambo lolote. Na kwa nini isiwe misingi thabiti? Na riziki tunayokula ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ploti na ardhi na shamba ambazo kwamba twakaa ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tunakokwenda yuatuona Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yetu na uhai wetu uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika amri yake, na kuingia kwetu motoni au peponi iko katika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif misingi hii isiwe thabiti? Kwa mfano wa bwana aliyomwendea Sheikh Ibrahim Ibn Adham, kisha akamwambia yani huyu bwana alikuwa ametenda maovu sana na akataka kurudi nyuma. Kwa hiyo mtu hutaka hata maneno ambayo kwamba yenye kumwathiri nafsi yake. Kamwendea akamwambia, mimi ninafanya kadha wa kadha, wallahi natamani tauba, faqul li fi nafsi qawlan baligha, niambie maneno ambayo kwamba yatanigusa nafsi yangu. Kamwambia aibuka bi khams, nitakuaibisha kwa mambo matano, nitakutia tahayuri kwa mambo matano. Kaambia hati lula, hanaambia la kwanza nilipi? Akamwambia la taakul min rizqi llah wa asi llah, usile kutokamana na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jitengenezee wewe mwenyewe riziki yako. Sema nkwenda nunua unga nkupitia mahindi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameemeza katika ardhi yake. Jitengenezee mwenyewe kitu chako ambacho kwamba itakuwa hii ni riziki mpya yako, kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala vile unavyotaka. Anambia kaif ya Ibrahim wa huwa alladhi yut'im wa la yut'am, na yeye ndio yualisha wala halishwi. Kaambia basi ajaban amruk, lastaajabisha jambo lako, taakulu min rizqi thumma ta'si, wala riziki yake kisha wewe muasi. Kaambia hati thania, niambie la pili. Akamwambia la taskun fi ardhi llah wa asi llah, usiishi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siishi katika ploti yake. Hii ardhi hii ni ardhi yake, ameiumba yeye. Kisha uasi unapotaka, jitengenezee ulimwengu wako. Ya al-ardhu ardhu wassamau samau, ardhi ni ardhi yake, mbingu mbingu yake, nitakwenda wapi? Kaambia basi lastaajabisha jambo lako wewe, wala riziki yake, waishi katika ardhi yake, kisha wamuasi. Kaambia jambo la tatu, nenda katika sehemu ambayo kwamba hakuoni ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana akaambia haiwezekani, hakuna sehemu kama hiyo. Akaambia vile vile lastaajabisha jambo lako, wala riziki yake, waishi katika ardhi yake na kila mahali yakuona, kisha umaasi kivipi? Kisha akamwambia jambo la nne, Idha ataka malakul maut liyaqbida ruhak famna'uhu, anapokujia yeye malaika wa mauti ili akutoe roho yako, basi kataa na umwambie we haufi leo. Kaambia haiwezekani. Basi akaambia vile vile kama alivyomwambia mwanzo ya kuwa wewe hata kuwa anapokutaka utakufa tu, kivipi wa muasi? Kisha la mwisho akamwambia, wanapokujia wewe azabania, malaika wa adhabu, ili wakuingize motoni, basi wewe kataa, wakhudh nafsaka ila aljanna, kisha uchukue nafsi yako jipeleke mwenyewe peponi. Kataa kuingia motoni, ingia peponi. Kaambia haliwezekani. Na ndo akamwambia hivyo hivyo kama alivyoyatanguliza yale ya mwanzo ya kuwa kisha yani pepo yako na moto wako uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kivipi? Ikhwata alkiram, kwa misingi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndiyo msingi thabit ambao kwamba tunaweza tukalijadili jambo kama hili. Na ikhwata alkiram, tukija katika msingi kama huu ambao kwamba tunaozungumzia, ndio uchafu kama huu na maasi yote, msingi ambao kwamba tutaweza kufanikiwa katika kujadili na kuyafuta mambo kama haya. Ikhwata alkiram, nidhamu hii ambayo kwamba ipo, nidhamu ya kirasilimali, nidhamu ya kidemokrasia, uchafu kama huu na mifano yake ni katika uhai, ni katika uhai wa nidhamu kama hizi, kwa sababu siku zote umma ambao kwamba umezama ndani yake katika ulevi na zinaa ni umma ambao kwamba akili zao huwa akili kama za mazezeta juu ya taghyir, juu ya masuala ya mageuzi. Wao hawaoni jambo lolote ambalo kwamba laendelea, ni wapate chakula cha kuwatia wao energy, wapige ulevi wao na waendelee katika uchafu wao, basi khalas, hakuna jambo zaidi ya hapo. Kwa hiyo hii huwa ni katika survival ya nidhamu kama hizi. Na kundi la nne, wale ambao kwamba wananyamaza juu ya mambo kama haya na wanapatikaniwa ndani yake mpaka Waislamu, ya kuwa bana, haya ni mambo ambayo kwamba sisi hayatuhusu. Jamii yoyote, ikhwata alkiram, mshamaa wowote, kiwa katika maisha pamoja, kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watu ambao kwamba wako katika chombo, katika maji, wako katika chombo. Sasa kile chombo kikawa na lower deck na upper deck, kuna watu wako juu na kuna watu wako chini, na wale ambao kwamba wako chini wanapohitajia maji ya kunywa yatakaniwa wafanye nini? Wao wanaenda kuyapata upande wa juu. Kisha mwisho hawa ambao kwamba wako chini wakaona jambo la kufuata maji juu lafanya nini? Lachokesha. Sisi tuko katika sehemu ambayo kwamba tuko juu juu ya maji, kwa hiyo twaweza tukatoboa tundu hapa tukafanya nini? Tukapata maji. Lau wale ambao kwamba wako juu wataamua ya kuwa shauri zao na maamuzi yao, kile chombo kikizama, watazama walioko chini au watazama wote katika chombo? Ikhwata kiram, watazama walioko juu ama watazama wote? Watazama wote bila shaka. Kwa hiyo huu ndio mujtama, na watu huzungumzia ya kuwa watu washaingia katika machafu, yaani haiathiri jambo lolote hata ukisema. Kwa hiyo wachana nao. Waidh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, waliposema miongoni mwao kundi la watu, sasa mwawaedhea nini watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza au atawaadhibu adhabu ambayo kwamba ni kali. Wamepotea, wataangamia, sio waovu hawa. Sasa ya nini mwajisumbua nao? Qalu, wakawa wenye kusema wale ambao kwamba wanakanya maovu, wanaamrisha mema na wakakanya maovu. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, tupate udhuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa angaa tulikanya mambo mawili. Ma'dhiratan ila rabbikum, tupate udhuru, tupate kusamehewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaallahum yattaqun, huenda wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu suala la mtu kuongoka na suala la mtu kupotoka, hidayah iko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na juu yetu sisi ni kufikisha ujumbe. Awe mtu amepotoka kiasi gani, manake aliovuka mipaka Firaun mpaka akajiita Mungu, amepelekewa muonyaji, akawa mwenye kuonywa. Angaa au huenda lao angefanya nini? Akawa ni mwenye kurudi nyuma, lakini akaamua mwenyewe maamuzi yake. Kwa hiyo hili ni maadhira kwa yule ambaye kwamba amepewa ujumbe na akaufikisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema, tukija tukimalizia katika hatari ya jambo la kunyamazia munkarat kama hizi zinapoendelea na tukawaacha watu waendelee na tukaona hayatuhusu. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojighafilisha, walipojisahaulisha yale ambayo kwamba wamekumbushwa juu yake, Allah subhanahu wa ta'ala asema anjaina alladhina yanhauna ani sui, anjaina alladhina yanhauna ani sui, tuliwaokoa wale ambao kwamba wanakanya maovu. Hakuokolewa kila mtu, hakuokolewa wale ambao kwamba hawafanyi maovu tu, hakuokolewa wale ambao kwamba wameachana nao hata kama wao hawafanyi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wale ambao kwamba wanakanya maovu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawachukua wale ambao kwamba wamedhulumu, biadhabin baisin bima kanu yafsukun, kwa adhabu ambayo kwamba ni mbaya, adhabu kali kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakifanya uovu juu yake. Ikhwata alkiram, si masuala ya kuuacha tu uovu, ndani yake lazima tufanye kazi katika kuukanya uovu na maasi kama haya, kama tulivyotaja, ni uhai wa nidhamu ambayo kwamba ipo sahihi. Uovu ukiwa ndani yake, uzinifu, ulevi, anasa hizi za kila aina, ikiwa ni maunga, ikiwa ni mukokaa, ikiwa ni bangi, hii ni katika uhai wa nidhamu kama hii, kwa sababu watu ambao kwamba hawako soba hufikiria tu juu ya stimu yao. Mlevi ataamka akiwa na hangova, kisha kuni hii wenyewe wakwambia katika kutoa loki lazima apate ulevi wake, na atapiga ulevi mpaka ableki tena, atakwenda atalala, akiamka ataamka na hangova. Cycle ni hiyo hiyo, hawezi akazungumzia, huwezi ukapata yazungumzia kuhusu mageuzi na nidhamu kama hii au nidhamu ambayo kwamba ipo. Kwa hiyo maadamu huu ni uhai wa nidhamu, basi nidhamu itakuwa ni yenye kutetea maovu hayo kwa thamani yoyote. Sababu kama mtu hutetea uhai wake kwa thamani yoyote, hata kama ni kwenda vitani ili atetee uhai wake, mtu amemvamia atajitetea, atapigana, hata kama hajajifunza vita atajaribu kujitetea. Kwa hiyo maadamu huu ni uhai wa nidhamu, nidhamu itatetea maovu haya, bali si haya tu, na zaidi. Yataanza hivi polepole, kisha mwisho itaishia mpaka katika gay parties zitafanywa za mashoga, zitawekwa, watawekewa Summertide zao. Kama lau hatutokuwa ni wenye kusimama na kuelekea katika msingi ambao kwamba ni thabit, basi ni jambo gani la zuilia wawekewe hata mashoga na wasagaji pati zao? Kutakuwa na jambo gani litazuilia? Hakuna.
Hakuna jambo lolote, kwa sababu msingi wa kikweli unaoweza kuzuia maovu kama haya ni msingi uliojengeka juu ya la ilaha illa Allah. Na hapa twaja katika conclusion ya kuwa tatizo letu si haya maasi na huu uchafu peke yake. Tatizo letu la kimsingi ni mwavuli, nidhamu ambayo kwamba ipo katika kuya promote na kutetea uovu kama huu. Hili ni tatizo letu la kimsingi, pamoja na kuwa haya maasi ni juu yetu kukabiliana nayo, walakini lile jambo ambalo kwamba ni la kimsingi ni nidhamu ambayo kwamba imemfungulia mwanadamu uhuru wa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhwata alkiram, sisi kama umma wa Kiislamu, umma ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu na sifa hazifuatani ila na majukumu. Sifa yoyote haifuatani isipokuwa huja na majukumu. Kija ukiambiwa ya kuwa bana, sisi tukutoa wewe ndiyo kiongozi wa hawa watu, hujasifiwa tu wewe ni mzuri baina yao, bali umepewa majukumu ya wewe kusimama baina yao kisawasawa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora. Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu juu ya umma zote ambazo kwamba zimetangulia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, umma ambao kwamba umetolewa kwa ajili ya watu. Kwa ajili gani? Ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi muamrisha mema na mwakataza yale ambayo kwamba ni maovu. Na sisi ndio warithi na wabebaji wa nidhamu ambayo kwamba ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nidhamu ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia juu mpaka chini, nidhamu ambayo kwamba hujalia qaum ikawa karibu zaidi na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ilivyo karibu na hasira zake, tofauti na maisha ambayo kwamba twayaishi leo, ambayo kwamba tuko karibu zaidi, naudhu billahi min ghadabih, yani twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala salama kutokamana na hasira zake na adhabu yake, walakin twaishi katika maeneo hayo, tuko baina ya mambo mingi yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ikhwata alkiram, juu yetu kufanyia campaign nidhamu na mfumo safi wa Kiislamu, nidhamu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutusaidia katika sisi kujisogeza zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ambayo kwamba yatuelekeza katika ukweli wa maisha yetu ya kuwa sisi tumeumbwa ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ambayo kwamba yatuelekeza katika ukweli wetu ya kuwa sisi tutaondoka na tutahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ya Kiislamu na serikali yake ya khilafa ambayo kwamba tumeizungumzia kwa muda na twatamani kwa kila Muislamu, mzee na kijana, mke na mwanamume, wawe ni wenye kuungana pamoja, tuungane pamoja kwa jambo kama hili, kwa manifesto hii ambayo kwamba ni manifesto ya umma wa Kiislamu kuanzia Kenya, Tanzania, Uganda, China na Europa na Arabuni kote. Sisi hii yetu ni manifesto moja, awe ni mwenye kutia mkono wake kila mmoja, na tutaraji na tuombe nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ya Summertide na mfano wake itakuwa mambo ambayo kwamba lau tutakuwa ni wenye kuyazungumza mbele ya watoto wetu, watakuwa ni wenye kusumua nyele zao hivi wakishangaa kama sisi tulishuhudia mambo kama hayo. Yani kwa nidhamu ya Kiislamu, watakaozaliwa katika nidhamu ya Kiislamu watasikia haya ambayo kwamba sisi tumeishi ndani yake na kwetu sisi ilikuwa yakaribia ni jambo la kawaida, watakuwa ni wenye kuzing'oa nyele zao kwa kushangaa. Yani sio kwa watazing'oa kihakika, bali ni mshangao mpaka mtu yuwezaka akawa ni mwenye kuzivuta ndevu zake, na sisi twayaona ni mambo ya kawaida yaendelea baina yetu, bali ni mambo ambayo kwamba yatujalia tuko katika shafa hufratin Minan nar na inqadh kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika sisi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuru mfumo wake. Allah subhanahu wa ta'ala unusuru mfumo wake na atunusuru sisi, kisha atunusuru kutokamana na adhabu zake na aturidhie, atuingize katika pepo yake. Kwa machache tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.